Maparachichi yanapatikana kila mahali Afrika. Sio kama magari ambayo lazima yatafutwe, yaagizwe kutoka Japani au vyakula vingine kama jibini au ambavyo unatakiwa uwe na sehemu yenye mifugo, lakini maparachichi yako kila mahali. Sio kama matunda kama matufaa ambayo nasema yanatoka Ulaya au strawberry, baadhi ya matunda iko kila mahali. Ni tunda lenye kila kitu kinachotakiwa katika chakula. Parachichi lina madini yanayosaidia viungo, mifupa, ngozi, nywele. Madini ambayo hupatikana katika mbegu zote kama karanga, korosho, mbozi na baadhi ya mizizi kama karoti na matango. Lakini parachichi nayo ile kwa wingi sana. Parachichi lina vitamin zote, vitamin A ambayo husaidia sana macho, vitamin E ambayo iligunduliwa nafikiri kama sikosea mwaka 38, waganga waliofanya utafiti na majaribio kwa watoto ambao walikuwa hawakui sawa sawa, wakagundua wana ukosefu wa vitamin E. Vitamin E husaidia kurefusha maisha na watoto ambao wana, kwa mfano ukiwapa watoto wako wanakuwa upesi, wanakuwa vizuri. Bongo, inasaidia ubongo pia wa watoto, takia ubongo zetu. Kama wewe ni mtu mzima, kama wewe ni mtu unafanya sana kazi ya kufikiri, au wewe ni mwalimu au ni kiongozi, au unatakiwa ufikirie fikirie sana kufanya fikra, mhadhiri, mtawala, inasaidia ubongo na zile seli au vyumba vilivyopo katika mwili wako. Parachichi ni tunda lenye protini zote. Protini tunazipata katika nyama. Nyama ina mafuta na protini na mboga za majani. Lakini katika parachichi unaona rangi yake ya kijani, ina ile chuma ambazo hupatikana katika nyama nyekundu kama nyama ya ng'ombe. Lakini kwa vile nyama inakuwa na vitu ambavyo sio vizuri kwa mwili, mara nyingi huharibu kama unakula sana nyama kila siku. Lakini parachichi unaweza kula kila siku. Ingawa parachichi linadhuru watu wengine. Kuna watu wakila parachichi wanaharisha. Kama mimi mathalan nikinywa maziwa mabichi naharisha. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anapenda parachichi. Lakini unaweza kula parachichi katika salad. Na salad ambayo ni mboga au kachumbari yako unaiwekea bila kuweka pilipili, lakini unaweza kuchanganya na tango, unaweza kuchanganya na nyanya, unaweza kuchanganya na karoti. Parachichi ni nzuri kama mboga na kama tunda. Unaona ilivyokuwa babu kubwa. Parachichi lina vitamin C. Vitamin C inapatikana kwenye machungwa na kidogo katika mananasi. Vitamin C ni kinga maradhi. Kinga maradhi ni muhimu sana. Wagonjwa wenye maradhi ya ukimwi wanakuwa na uhafifu katika kinga maradhi yao. Kama ni mtu ambaye unaugua ugua ovyo, unakuwa na uchovu sana, wanawake katika hali zao, wanapokuwa katika hali zao wanakuwa wachovu. Parachichi ni nzuri, ile rangi yake kijani ina vitamin C ambayo kama una kidonda inapona haraka. Hiyo pia katika vitamin K ambayo ukiwa na kidonda, kitu ambacho kina ile kirusi kinachoponya, kinakusaidia virusi uponyeshe kidonda, inatokana na vitamin K. Parachichi lina maji, 17% ya parachichi ni maji. Kwa hiyo unapokula parachichi unakunywa maji. Na sisi siku hizi tumezoea sana kula vitu na kunywa vitu vyenye kwa sukari nyingi sana. Au kama sio sukari tunakula vyenye chumvi nyingi sana. So unapokula parachichi unapata sukari asilia na unapata maji asilia. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa ngozi, nywele, kucha. Kuna tatizo sana baadhi ya Afrika tunapenda kubabua ngozi zetu. Sisemi ni nchi gani, lakini tunajua hiyo nchi watu wanatumia madawa, dawa, sio madawa, dawa ambazo huchubua ngozi ili wawe na rangi ya chungwa. Kama mimi kwa mfano, mimi unajua mimi asili yangu ni hivi, ngozi yangu ndio ilivyo. Lakini kuna mtu amezaliwa alivyo anataka kubabuka awe na rangi ya chungwa. Sasa ile hali ungekuwa unakula parachichi au aina ya matunda mengine na vyakula vyenye mboga za majani, inarutubisha ngozi. Parachichi linasaidia seli, zile seli zilizoko katika ubongo. Ubongo ni kitu muhimu sana. Wakati tunavyokuwa wazee, tunavyoanza kufikisha miaka 50, 60 kuendelea 70, watu waanza kusahau sahau vitu.
Kutokana na ulaji chakula. Tunapenda sana kula vyakula vya wanga na mafuta mafuta, hatuli matunda kwa kutosha. Hiyo ni mifano michache sana. Na nimesahau pia mafuta. Parachichi lina kiasi kikubwa cha mafuta, asilimia zaidi ya 70 ni mafuta katika parachichi, na hayo mafuta ni mazuri kwa mwili wako. Kuna mafuta mazuri na mafuta mabaya, mafuta ambayo yanasababisha damu kutozunguka vizuri mwilini. Sasa unapokula parachichi, yale mafuta ni mazuri kwa mwili wako na yanarutubisha mwili wako, yanaipa baraka mwili wako, yanafanya mwili wako useme ah, asante. Kuleni, tule wote maparachichi. Karibuni chakula cha maparachichi.